اللهم لك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. إن الحمد لله وحده نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله. أما بعد، يقول الله سبحانه وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون. إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة فهل أنتم منتهون. Hizi ni aya mbili katika surati Al-Maida, aya 90 na 91. Maudhui yetu inayoendelea, buyutun la tadkhuluha malaika, nyumba ambazo hawaingii malaika. Katika nyumba ambazo zisizoingia malaika, haya mambo manne yaliyotajwa hapa, yote haya yanazuia malaika asiingie katika majumba. Aya inasema, ya ayyuhalladhina amanu innama alkhamru walmaisiru walansabu walazlamu rijsun min amali shaitani fajtanibuhu fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, innama, bila shaka, innama alkhamr, bila shaka ulevi, walmaisiru na kamari, walansabu na kuabudu masanamu, walazlamu na kupiga maramli. Haya yote mambo mane haya ni rijs, ni uchafu. Rijsun, uchafu kabisa, min amali shaitan, katika amali za shetani, katika kazi ya shetani, ndio wanachochea wakiwafanya wa binadamu wayafanya haya mambo. Fajitanibuhu, na hii maanake jitanibuhu, jiwekeni mbali na vitu hivi, jiepusheni navyo. Wajtanibuhu, jiepusheni navyo, la'allakum tuflihun, ili mpate kufanikiwa, ili mpate kufaulu. Na amri nzito sana. Mambo yote mane yanakatazwa haya ni mambo ambayo ya kishetani, na kwa hivyo mambo haya katika majumba yanayotendeka mambo haya, malaika wa rehma na maghfira kuja kukuombeeni hawatuingia, wanakuwa mbali na majumba kama haya. Kwa hivyo mambo mane yaliyotajwa hapa, ya mwanzo khamr, ulevi; ya pili maisir, cheza kamari haya; ya tatu al-ansab. Al-ansab ni vitu vilivyokuwa fixed, vilivyopachikwa pahala kwa ajili ya nini? Kwa ibada na masanamu. Masanamu yao walikuwa wakiitwa ansab zamani, ndio walikuwa wakiabudu. Na kwa hivyo wakati unapoteremka aya hizi, ngali watu bado wamo wakitenda vitu hivi. Waumini wameanza kuingia katika imani, lakini mambo haya bado wanayatenda mpaka kila jambo lije katazo lake. Kwani unavyoambiwa kwamba alyawma akmaltu lakum dinakum, leo tumekutimizieni dini yenu, baada ya kusha kukatazwa kila linalostahili kukatazwa. Barnamij ilahi ya mpango wa Allah mwenyewe ampanga, kwa sababu ukitizama miaka 23 kushuka kwa Qur'ani, kwa kila kazi inayohusika katika dini ya kwa ukamilifu wa dini, basi imetokezea katika kila hatua katika miaka hii ya 23, kuanzia kuteremka Jibril kwa Iqra na kufuatia Ya ayuha almudaththir qum faandhir, inuka waonye watu. Maonyo haya yamechukua miaka 23 katika kuamrisha, kukataza, kuamrisha, kukataza, kuelekeza, mpaka Uislamu umetimia kwa ukamilifu, ikawa inna dina inda Allah alislam, vile anavyotaka mwenye Mola Subhanahu wa Ta'ala. Katika marahil stages za kuwaelekeza watu katika ibada sahihi na kujiepusha na mambo yote ya uchafu rijs, na mambo yote ya fisq, mambo yote ya kuto kumwabudu Allah na kumshirikisha Allah, yote yamesafishwa safishwa katika dini hii. Iliposhuka aya hii aya haijashuka mwanzo, imeshuka stage ya tatu kama au kama ya nne, kwa sababu hapa kile cha mwanzo ambacho tutakizungumza leo, innamal khamr, hakika ulevi. Halafu tuzungumza mengine matatu yaliyobakia, almaisir, ansab na azlam. Huu ulevi huu, innamal khamru, hakika ulevi. Ulevi Allah subhanahu wa ta'ala ameuharamisha katika steji tuseme nne. Steji ya mwanzo, kwanza tujue kwamba watu wa Madina hata walikuwa wameshaka katika Uislamu, wamo katika sala, wanasali, lakini ulevi hawajaweza kuacha kwa sababu katazo la kunywa ulevi halijashuka bado, halijatoka. Kwa hivyo watu wanapoalikana wanaweka na ulevi wao, kwa sababu katika ada zao, katika njia, katika ushirikina, njia za kumkirimu mgeni wako, kumwalika na ulevi na kunywa nini, na vikao vyao vya kunywa ulevi havijafutwa tu moja kwa moja. Watu wameingia katika dini, lakini wanaendelea kulewa mpaka wale watu ambao wenye kutanabahi mambo, na mmoja akiwemo Sayyidina Umar bin Khattab, alikuwa wanauliza uliza ulevi, jamani, naona kama kitu kibaya. Ndio kibaya. Sasa katika stage ya mwanzo ya kuharamishwa haijaja amri nzito kama hii aya tulisoma sasa hivi, lakini kwanza ulikuja kwa njia mfumo wa suala, watu wanauliza yasalunaka anil khamr, na mara nyingi katika Qur'ani yasalunaka an kadha, yasalunaka, halafu Allah hujibu jawabu kwa kumtumia Muhammad sallallahu alaihi wasallam, qul faqul, karibu mara 10 na ngapi, sio sijui 17 10 na ngapi, yasalunaka yasalunaka. Swala hapa ilikuwa yasalunaka anil khamri wal maisir, mambo mawili wanakuuliza Muhammad kuhusu ulevi na kuhusu kucheza kamari. Kul, sema wajibu, fihima ithmun kabirun wa manafi'u linnas, ndani ya vitu viwili mna dhambi nyingi na uovu mwingi, na pia kuna manufaa kwa watu, na ina manufaa nyingi kwa watu. Lakini sasa ukilinganisha, wa ithmuhuma akbar min naf'ihima, dhambi zake uovu wake mkubwa zaidi kuliko manufaa yake. Kwa sababu mtu akikwambia ulevi bwana, huko sana huko Europe huko Kenya bwana, hatuwezi kaa bila ulevi, kwa sababu ulevi unatia joto joto katika baridi za huko. Kwa hivyo inakupa warmth ile unahitajia ili uwe na siha nzuri, lazima sisi tunywe ulevi. La, hakuna njia yote nyingine ila ulevi. Hakuna kingine kije kupa joto joto ila ulevi, eh? Kwa hivyo ikawa hii ni stage ya mwanzo. Watu walikuwa na imani ya zaidi na wenye kupima mambo kidogo kidogo, ikakaa ikaingia katika nyoyo zao na kitu ndani ya katika kuharimisha, wanaofahamu juu juu. Wa Misri wanasema huwa fahimu wa hiya taira, amefahamu na iko juu kabla haijadondoka chini, kaidaka huko huko, yani kaifahamu huko huko inapotoka. Wa hiya taira, iko juu, yanaruka. Basi hapa maanake nini? Maanake kule kufahamu kwa baadhi ya nyoyo zilizopikika kiimani toka mwanzo, ya ayuha almudaththir qum faandhir, walifahamu haraka. Kwa hivyo hawa bila shaka wakajiepusha nayo. Ithmuhuma akbaru min naf'ihima, dhambi zake maovu yake makubwa kuliko manufaa yake. La, hakuna haja kitu chenye manufaa madogo na maovu makubwa.
Kwa hivyo baadhi yao wakaacha ulevi wakati huo, na wengine wakaendelea, wanaendelea, wanakunywa, wanasali, wanafanya kila kitu. Lakini Saidna Umar radhiallahu anhu katika kuomba kwake kunamwomba Mwenyezi Mungu akisema, Allahumma bayyin lana fil khamri bayanan shafia, Allahumma bayyin lana fil khamri bayanan shafia, ewe Mola tubainishie kwa wazi ya Rab, bayani iliyokuwa wazi kabisa ya kusafisha nyoyo zetu, ya kutuponesha nyoyo zetu za kuhakika mpaka sasa bado kuna kitu maovu yake makubwa kuliko maslaha yake, manufaa yake, na tupe zaidi. Hapo tena ikaja aya ya pili yenye kusema ya ayuha alladhina amanu la taqrabu as-salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun. An-Nisa 43. Ya ayuha alladhina amanu, enyi mlioamini, la taqrabu as-salata, msikurubie sala, msije mkasali, wa antum sukara, alhali mkiwa mmelewa, hatta ta'lamu ma taqulun, mpaka mjue yale mnayosema. Kwa hivyo wanapoingia katika sala, katika ulevi, mambo yanakorogeka kichwani. Mtu anasoma kama ikawa watu wanasoma qul ya ayuha alkafirun a'budu ma ta'budun, ala, enyi makafiri, sisi tunaabudu mnachokiabudu nyie. Yani kauli la tu ukishatoka ushaingia katika ushirikina. Qul ya ayuha alkafirun la ta'budu, qul ya ayuha alkafirun la a'budu ma ta'budun, mimi siabudu mnachokiabudu nyie. Kwa hivyo hapa utaona kwamba akili haziwi timamu katika sala. Wengine walikuwa nyoyo kidogo za khashia na kuogopa, akasema ikiwa ni hivyo, kwa hivyo mchana kutwa marufuku kunywa, nitakunywa baada ya isha. Nikishapiga baada ya isha ulevi wangu mimi hata ningeamka asubuhi soba. Okay. Kwa hivyo wanalewa, wanaendelea, lakini idadi imezidi ya wale wenye kuacha, idadi ikawa imezidi wenye kuacha. Hapo tena na Umar bin Khattab, ya Rab, tubainishie bayana shafia, tubainishie bayana shafia, mpaka chuma hicho kikateremka. Ya ayuha alladhina amanu innama alkhamru walmaisiru walansabu walazlamu rijsun min amali shaitan, rijsun min amali shaitani fajtanibuhu fajtanibuhu la'allakum tuflihun. إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر ويصدكم عن ذكر الله ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة فهل أنتم منتهون. انتهينا يا رب. Hapo tena zikaja jawabu kwa wingi tena, fahal antum muntahun, je, mtastop mtamaliza? Naam, muntahina, khalas. Wakajibu tena, ikawa tena hapa tena Umar Khattab akasema alhamdulillah kwamba Mwenyezi Mungu ameshuka aya bayani shafia, yani yenye kupoza moyo, yenye kufurahisha, yenye kwamba ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, innamal khamru, hakika ulevi, wal maisir, na kamari, wal ansab, na haya masanamu wanayoabudu, wal azlam, na kupiga piga ramli kwao. Haya yote rijsun min amali shaitani, ni uchafu katika kazi ya shetani. Fajtanibuhu, basi jiepusheni, laalakum tuflihun, huenda mkafanikiwa, huenda mkafaulu, mkafuzu, mkaipata janna. Innama, akatoa reason hapa, sababu yake, innama yuridu shaitanu, haya mambo maana yote yanachochewa na shetani. Innama, hakika, yuridu shaitan, anataka shetani, anataka nini? An yuqia, anataka shetani an yuqia bainakum, an yuqia bainakum aladawa walbaghdha, katika nini? Fi lkhamri walmaisir. Hakika shetani anataka kutia kati yenu aladawa, uadui, walbaghdha, na chuki baina yenu, fi Fil khamri, katika ulevi, wal maisir, na kamari. Hebu leo niambie, ushalewa, mtu anamtukana mwenziwe, anasema hajijui anasema nini, eh? Mtu anazini, anaua, anafanya mambo chungu zima. Ah, wallahi nilikuwa katika influence ya ulevi, hata sijui nimesema nini, sijui pesa zangu nimezitupa wapi, sijui kitu gani. Mambo yote yanatokezea. Kwa hivyo akili inaruka, wanafanya mambo kadhaa ambayo wanakuja kujuta baadaye. La pili, katika kucheza kamari, malengo ya kamari haya ni kwamba wanataka mtu amfute mwenzake mali yake yote. Akishamfuta sasa, kila akimwona na mlani, pesa zangu zote kanifilisi yule mshenzi yule. Si ndio inavyokuwa, inakuwa yuqia bainahum aladawa walbaghdha, uadui. Kunakwenda nafika hadi mpaka kwa uadui na uhasama mkubwa na chuki baina ya watu. Sasa kwa hivyo fi lkhamr wayasuddakum an dhikrillah wa ani salah, kwa sababu kileo ukishughulika haya inakuzuia usiweze kusali, inakuzuia usimdhukuru Mwenyezi Mungu, kwa sababu ukitoka katika ulevi unamtaja Mwenyezi Mungu, unataja shetani tu, matusi, maneno yasiokuwa na maana, basi anaporopa ana mtu ana maneno yanamtoka tu mdomoni, anaporojoka tu mtu. Kwa hivyo hapa ilipokuja kwamba aya hii kwamba nini, fi khamri wasudakum an dhikrillah, na kukuzueni ili msiweze kumdhukuru Mwenyezi Mungu, ani sala, na kukuzueni msiweze kumkumbuka Mwenyezi Mungu na kuweza kusali. Fahal antum muntahun, je, msha stop? Je, mshaacha? Swali hilo. Alafu aya inafuatia tena, waatiu Allah waatiu rasula wahdharu, na mtiini Allah na mtiini mtume na tahadharini. Wahdharu fa in tawallaytum, kama mtageuka, kama mkikengeuka, kama mkirudi nyuma mkapinga, faalamu annama ala rasulina albalaghul mubin, mjue ya kwamba mtume wetu huyu ni kufikisha tu ujumbe, ama mengine yote upande wangu mwenyewe tena, yeye anafikisha ujumbe ulio wazi. Biikhtisar ni kwamba ulevi ambao tunaozungumzia leo ni moja katika nyumba ambazo malaika hapatani nayo, kwa hivyo hawaingii. Kwa hivyo nyumba hizi kwa hasarani. Moja katika maasi makubwa, murtakibu alkabira, alkabira min alkabair, katika madhambi makubwa haya, matrudun min rahmatillah, anakuwa anafukuzwa, yuko mbali na rehma za Allah subhanahu wa ta'ala, baidan an ridwanihi, yuko mbali na radhi za Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Mahrumun min duai malaikatihi, ananyimwa dua za malaika wake Mola subhanahu wa ta'ala, na bila shaka ananyimwa na kule kuwa na suhba, urafiki, kuwa pamoja na malaika. Hilo si jambo dogo, ile kuwa pamoja na wewe tu, malaika wako wanakuzunguka, hilo kubwa sana, kubwa sana. Kikao chochote, jamii yoyote yenye kuzungukwa na malaika, basi ni kikao ambacho anachopenda Mwenyezi Mungu, anachoridhika nacho na kuteremsha rahamati zake na utulivu wake na khushuu na kutia imani katika nyoyo za hawa wenye kukaa wakipata hafatuhum malaika ghashiyatuhum almalaika, wamewakaa juu yao wakiwazunguka wakishusha rehma za Mwenyezi Mungu zinashuka kwao, subhanallah. Kwa hivyo mnywaji ulevi, walaibu alqimar, na wenye kucheza kamari, na wote hawa wako katika hasara kubwa sana. Na labda tukitizama baada ya kusoma hizi aya, baadhi ya nusus zilizokuja katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam ambazo zinaweka wazi kabisa masala ya unywaji wa ulevi. An Ibn Amr radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, alkhamru ummul khaba'ith, Alkhamru ummul khaba'ith faman sharibaha lam tuqbal salatuhu 40 yawman fa in mata wa hiya fi batnihi mata maitatan jahiliya. Anasema Ar-Rasul sallallahu ala nabi, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, alkhamru ummul khaba'ith. Alkhamr mother of evils, ndio mama wa khaba'ith yote, maovu yote inaanza kwenye. Ukishalewa basi yale yote ambayo huwezi kuyafanya na wewe ukiwa soba, ukiwa na akili zako utayafanya, halafu wala usijue kama umefanya. Utafanya kila la uovu, kama kisa maarufu ya yule alielewa akazini akaua akafanya yote haya. Subhanallah. Ummul khaba'ith faman sharibaha, anayekunywa falam lam tuqbal salatu 40 yawman, sala zake siku 40 hazikubaliwi. Fa in mata, akifa naye wa hiya fi batnihi, ana ulevi tumboni mwake, mata maita tijari, amekufa kifo cha majahili. Mwenyezi Mungu aturuzuku ni sisi na nyinyi pamoja na kila Muislamu husna al-khatima inshallah, kwa sababu hasara kubwa kwa wale watu ambao tunasikia visa vingi wao wamekufa katika ulevi, wamelewa, wameendesha gari, wamegonga, wamekufa katika accident au vinginevyo vinginevyo. Hebu niambie, watu hawa watamkabili Mola wao vipi? An Ibn Abbas radhiallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam alkhamru ummul fawahish. Hadithi ya mwanzo ummul khaba'ith, hapa alkhamru ummul fawahish, takriban maana moja, ndio mama ya maovu yote, uchafu wote. Wa akbarul kabair, ni katika kubwa ya makabair, madhambi makubwa. Waman sharibaha, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, na mwenye kunywa ulevi, waqaa ala ummihi wa khalatihi wa ammatihi. Astaghfirullah. Na mwenye kunywa anaweza kumwingilia mamake na shangazi lake na amati yake, yote anafanya kwa sababu hajijui. Kadhalika ulevi tafqidu alaql, tufsidu alaql, inafisidi akili ya mtu, inaharibu akili ya mtu na anampotezea wai, ufahamu wake na hisia yake. Na bila shaka ni wepesi kwa mwenye kulewa sana kutafanya almanhiyat, yale yanayokatazwa katazwa kwake, hawezi kufaragua, hawezi kujua tofauti baina ya jema na baya. Kwa hivyo anaingia tu katika muharamat, anafanya tu yale kwa haramu. Anasema hadithi nyingine, alkhamr, waite jina analotaka kuita, lakini ulevi wenye kupoteza akili yako, kama sema an Aisha radhiallahu anha anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala kullu sharabin askar fahuwa haram, kullu sharabin askar fahuwa haram, kila kinywaji chenye kulevya kikapoteza akili ya mtu fahuwa haram, bas haramu haramu tu. Na hadithi nyingine ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yenye kusema ma askara kathiruhu faqaliluhu haram, au kama qala sallallahu alaihi wasallam, ma askara kathiruhu faqaliluhu haram, chenye kulevya kingi chake basi kidogo chake pia ni haramu. Kwa nini? Mna hikma kubwa. Ma askara qalilu kathiruhu, chenye kulevya kingi, basi hata kidogo chake haramu. Kwa nini? Kwa sababu kingi chake kinalevya. Sasa wewe utakaa na hoja yako, la hii kidogo tu, Hailevi kisi kiwango cha kuweza kulevesha na kubadilisha akili. Vipi unaweza kukisia baina kidogo na kingi? Kukisia kwake faqalilu haram basi, au sio? Kingi kinalewesha, basi hata kidogo haramu, kwa sababu kwako wewe utakitia kingi utasema utakifanya kidogo. Kwa hivyo unapokuwa kulia wazi kabisa kwamba hata kidogo, kwa sababu moja ni kwamba kipi ni kingi na kipi kidogo, huwezi kukisia kiwango chake. La pili ni kwamba ikiwa kingi ni haramu, kwa nini unachukua hii haramu ndio juu? Hata ikiwa ndogo, lakini ndani yake mna haramu. Jiepushe na haramu, au sio? Jiepushe na haramu. Hapa tunakuja katika masala ya masigara. Nikamkumbuka shekhe wangu katika mashekhe wangu waliosalisha sana tarawehi miaka ya nyuma, Sheikh Jabir Abdul Hamid Misri huyu, wallahi alikuwa na kauli nzuri sana naipenda. Haambii watu kama sema sigara haramu, anasema haya, wanaosema haramu haramu, na mimi pamoja nao, wanaosema makruh makruh, lakini anasema bitishrab 60 makruh le kibasi, unakunywa unavuta sigara makruh 60 kila siku, kwa nini? Halafu anasema hizo 60 haijawa japo nusu ya haramu au haramu moja. Tazama hikma kwamba hakuna anayekataa kwamba sigara haramu, ila mbishani, ila mvuta sigara. Mbishani na mvuta sigara atakwambia makruhu tu. Makruhu wakati ilipoitwa makruhu, leo inajulikana madhara yake, utasema makruhu abadan, la dharar wala dhirar eh? Na kama utasema sigara min al-tayyibat, vuta utakavyo. Ikiwa sigara min at-tayyibat, katika vyema, kulu min at-tayyibat ma razaqnakum, sema kizuri, lakini min al-khaba'ith, itia katika listi ya tayyibat, vuta kama hodari, huwezi. Kwa sababu moja katika hoja kwamba kiwe chakula min at-tayyibat, unapokichukua ukaweka mkononi, unapika mdomoni mwako, si unasema bismillah? Hakuna mtu mmoja ndio kumsikia maisha yangu akasema bismillah na huko anavuta sigara, wala hajasema nini alhamdulillah baada ku wala mtu ajienda na mkate uliokuwa min at-tayyibat kenda choni, lakini sigara anakwenda choni fanya min shetani, na wewe unaingia choni unasema Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith. Kwa hivyo ulevi kwa sababu chungu zima ni za ambazo za kuharamishwa tu, na kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi nyingine, thalathatun la yadkhuluna aljanna abadan, watatu hawa haingii peponi abadan, ad-dayuth warajalatu min an-nisa wa mudminul khamr. Mambo matatu haya. Wa mwanzo ad-dayuth, mtu yuko tayari kumtoa ahli yake kwenda akaziniwa na mtu mwingine, wala habari hana. Dayuth hana ghira, hana nini kuona wivu wala chochote. Hilo moja. Wa pili, arrajalatu minan nisa, wanawake kidumedume wanaojifanya dume wakafanya mambo ya kidumedume. Na ya tatu, wa mudminul khamr, na yule mlevi wa kutupwa yule. Na hadithi nyingi sana zimepokewa katika maudhui hii. Kwa hivyo la yadkhulu aljanna, la yadkhulu aljanna mudminu khamr, ndio itakuwa kauli yetu ya mwisho kumalizia darasa ya leo hapa. Haingii peponi mwenye mlevi wa kutupwa yule. Hadha wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.